Msikilizaji, karibu katika chaneli ya Enosi Media TV. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Msikilizaji, kuwa makini kusikiliza simulizi hii inayomhusu binti Angela. Angela ni binti ambaye alikuwa na umri wa miaka 29. Aliamua kufanya biashara pasipokuwa na elimu. Kwa wale ambao wana umri wa chini ya miaka 18, usisikilize hii simulizi kwa sababu itakupelekea vitu vingine ambavyo sio vya msingi kuvisikiliza. Kwa hiyo simulizi hii inapaswa usikilizwe na mtu ambaye kuanzia miaka 18 na kuendelea. Hii simulizi hii ni simulizi ambayo ni nzuri, inafundisha, inaelekeza. Angela ni mkazi wa Arusha, mjini Arusha. Angela alianza kufanya biashara ya kuuza nguo na kuuza madawa ya kulevya hadi mpaka kupeleka Marekani. Alijikuta akiingia kwenye masoko makubwa ambayo yanahusiana na uuzaji wa madawa ya kulevya. Akapata bahati ya kuolewa na mzungu, ama niseme Marekani, mzungu wa Kimarekani ambaye alikuwa na pesa nyingi, na hatimaye yake Angela akachukuliwa na kupelekwa nchini Marekani na kuanza kuishi na huyo mzungu. Baada ya kuishi miaka miwili mitatu na kuendelea, Angela alifanikiwa kupata mtoto mmoja, na bahati nzuri alifanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni asili yake alikuwa ni mzungu. Asili ya mtoto ni mzungu, lakini Angela hakuwa mzungu, alikuwa ni Mwafrika. Kwa hiyo baada ya hapo Angela akagombana na huyo mzungu Marekani, akaamua kumchukua mtoto na kumuiba huyo mzungu. Mzungu akapata pressure kwa sababu pesa alizokuwa ameiba ni pesa nyingi sana, na ni pesa ambazo nusu ya miradi yake. Kwa hiyo Angela akarudi Tanzania, Arusha, na kuanza biashara ambazo alizokuwa anazifahamu yeye. Pasipokuwa makini akajikuta zile pesa zikapukutika zote zikaisha pasipo kuzifanyia biashara yoyote. Cha kushangaza, binadamu tunapotea kwa sababu ya kutojua utu ambao tunapaswa tufanye katika biashara zetu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaiba pesa na usifanyie malengo. Kumbe ni kuna jambo ambalo ulifanya, inapaswa kabla hujafanya jambo ulifanye, ulitekeleze na ulitende na ulifanikiwe kuliendesha.